Sasa leo ni siku ya matamko. Leo tunataka ujifunze juu ya maombi ya kupokea. Maombi ya kupokea ni ya namna gani? Mkono wa kupokea ni wa namna gani? Maombi ya kupokea majibu kutoka kwa Mungu ni wa namna gani? Ama ni ya namna gani? Kwa sababu tukiangalia katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 6, kuna kitendea kazi cha kupokea majibu, lakini tutakipanua ili uweze kuelewa. Ukikutana na mtu akitaka kukupa zawadi, wewe una kichwa, una macho, una mdomo. Mdomo unaweza ukaongea, macho yanaweza kuona, masikio yako yanaweza ukasikia. Ni viungo muhimu sana. Mikono unaweza ukawa nayo, miguu unaweza ukawa nayo, si ndio jamani eh? Lakini saa anapokupa kitu, unanyosha mdomo ama unanyosha mkono? Unanyosha mkono. Ni moja ya kiungo katika mwili wako, lakini huwezi kunyosha mguu ukasema nipatie. Hapana. Huwezi kunyosha mdomo ukasema weka hapa. Hapana. Bali kiungo hichi kimeruhusiwa, unanyosha mkono. Haleluya. Ndio. Maombi ya kupokea ni ya namna gani? Ni maombi ya imani. Sema ni maombi ya imani. Kwa hiyo imani ni mkono wa kupokea. Imani ni mkono wa kupokea kile ambacho Mungu anataka ukipokee. Ndio maana Waebrania 11 mstari wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Anapokwenda kumpa thawabu, manake lazima awe na mkono wa kupokea huyo anayepewa. Na kipokeo ni imani. Sema kipokeo ni imani. Sema tena, mkono wa kupokea ni imani. Ili ujibiwe, ili ujibiwe na upokee. Imani Mungu anayoiangalia ina sifa zake. Imani unayo Mungu ambaye anataka upokee ina sifa zake kibiblia. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, si ndio tumesema hivyo? Alafu anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu, unamwendea kwa njia ya maombi. Nimesema maombi ya kupokea, si ndio? Unamwendeaje Mungu? Unamwendea kwa njia nini ndugu zangu? Ya maombi. Anasema lazima aamini. Neno lazima ni hiari. Nauliza kanisa, neno lazima ni hiari? Hapana. Lazima maana yake ni sheria. Kibibilia, ukitaka upokee kile ambacho Mungu anataka upokee, ni lazima uamini. Na nikakwambia imani nayo Mungu anayoiangalia kibibilia ndicho kitu ambacho tunataka tuangalie ni ya namna gani. Kila mtu anaamini Mungu yupo, si ndio? Na yeye ndiye anayetoa majibu yupo, lakini sio kila mtu anapewa majibu. Na maana Mungu ana upendeleo, hana upendeleo. Anaangalia upendeleo unakuja kutokea pale ambapo watu hawatimizi kibibilia kile alichoagiza mtu anapomwendea Mungu. Mtu anapomwendea nani? Si kwamba Biblia inasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Lakini sio kila mtu amepewa. Kwa nini? Kwa sababu kanuni Ya Mungu kibibilia anavyoangalia juu ya imani ya moyo wako, ndio ambayo pale ama upate au usipate, upokee au usipokee. Tunaenda sawa? Sasa nitakutajia mambo machache. Twende katika kitabu cha Isaya sura ya 58. Tuangalie kitabu cha Isaya. Ili mtu upokee, kuna vitu gani ambayo Mungu anaviangalia kama kanuni ya kibiblia? Na ukivikosa vitu vile utaomba lakini upati. Isaya 58. Tunaweza tukasoma mstari wa pili kwa wale wanaoandika. Andika mstari wa pili, andika mstari wa 6, alafu taruka tasoma mstari wa 8 mpaka wa 9. Kwa wale wanaoandika. Isaya 58, taanza na mstari wa pili, tutaruka tutaenda mstari wa 6, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 8 na wa 9, alafu nitaelezea. Biblia inasema hivi kanisa: walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Huyu ni Mungu anaeleza juu ya wana wa Israeli, anaeleza juu ya wacha Mungu, si ndio eh? Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Tunamkaribia, tumesema kwa njia gani? Ya maombi. Tunaenda sawa ya? Haya, mstari wa 6 anasema hivi: je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mvunje kila nini? Sasa kabla hatujaendelea, anasema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Anaposema sio ya namna hii, maana yake anakuelekeza hiyo ndio saumu aliyoichagua. Huo ndio moyo ambao unatakiwa kwenda kupokea unapomkaribia Mungu, kama ni hata kama amefunga na kuomba au anamuomba Mungu apate majibu yake, anatoa utaratibu. Sio hii niliyoichagua, maana yake ndio hiyo aliyofanyaje? Aliyoichagua. Kufungua vifungo vya uovu. Sema kufungua vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu ni kitu gani? Na kulegeza kamba za nira ni kitu gani? Kuacha walioonewa maana yake nini? Na kwamba mvunje kila nira, anarudia hapo. Tunaenda sawa? Kwa ufupi, kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 18 kama sikosei. Mtu mmoja anisomee, alafu tarudi hapo. Kufungua vifungo vya uovu. Maana yake kufungua sio Mungu afungue, ni wewe kufungua, lakini vifungo vya nini? Vya uovu. Zaburi 66 mstari wa 18, naomba unisomee.
Zaburi 66 mstari wa 18.
Ndio.
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Sikiliza. Twende taratibu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, alafu sikia,
Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia. Hata kama unaomba, maana yake hakufuatilii hata yajibu. Hapa tunasema hivi kwenye Isaya 58 mstari wa 6 b anasema hivi, kufungua vifungo vya nini? Vya uovu. Nikakwambia vifungo gani kwenye moyo unaoamini kupokea majibu kutoka kwa Mungu? Nasema hivi Zaburi 66 mstari wa 18 kimefafanuliwa hapo, anasema kama ningaliwaza nini maovu moyoni mwangu, Bwana Mungu mwenyewe asingeweza kufanyaje? Asingeweza kusikia. Asingesikia nini? Tusomee mstari wa 19. Asingesikia nini?
Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu.
Ndio. Angalia, hakika Mungu amesikia, lakini amesikiliza sauti ya nini?
Ya maombi. Tunamwendea Mungu kwa njia ya maombi. Huyu mtu amesikilizwa, lakini amepewa warning, amepewa angalizo ya kwamba kama angeliwaza maovu asingesikilizwa. Sio kama kuna mtu anaelewa kitu tunaongea. Mtu huyu kwenye Zaburi anapewa njia kwamba kitu gani yeye amepokea, lakini kitu gani ambacho angekifanya au angekosea asingepokea. Tunaelewana? Mtu anasema hapa, anasema hivi Zaburi, kama anaposema kama ningaliwaza, mtu huyu alikuwa hajawaza. Aliwaza hajawaza? Hajawaza. Ikawa ndio bahati yake, moyo wake ukawa mlango wazi Mungu kuja kupokea anachoomba na kujibiwa. Lakini anasema laiti kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, sio akili mwake. Wapi ndugu zangu? Moyoni. Linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyeje ulindavyo, ndiko zitokazo chemchemi za nini? Za uzima. Na Yohana 17, Injili ya Yohana 17 mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemfanyaje? Uliyemtuma. Tunaenda sawa eh? Mtu huyu anasema hivi, kama ningekosea nikawaza maovu moyoni mwangu, hata kama ningeomba usiku na mchana, Bwana asingelijibu maombi yangu. Sasa shetani anachofanya, analetaga mawazo maovu kwa wana wa Mungu, akijua target yake kwamba ninyi mtakosea. Ukiwa na maovu alafu unaenda mbele za Mungu, hautapokea nini ndugu zangu? Majibu yako. Tunaenda sawa eh? Sasa ndio maana Mungu anawafundisha wana anawaambia hivi, kufungua vifungo vya uovu. Maana yake wewe mwenyewe kwa lugha rahisi useme hivi, basi achilia chochote kinachoweza kukuumiza moyo. Kama unakwenda mbele za Mungu ili kupokea majibu, usiende mbele za Mungu ukiwa na maovu. Unaweza ukatendewa maovu, unaweza ukatenda maovu, unaweza ukaumizwa, maovu yakakaa moyoni. Tumeelewana eh? Haya, angalia mstari wa 8, Isaya 58 mstari wa 8. Ilikuwa tunasoma mpaka wa 9, si ndio? Anasema hivi, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Maana yake kama hakuna maovu, hakuna nira. Nira ni nini? Ni kifungo. Watu wengi wameumizwa na watu wengine wakashindwa kusamehe. Na ni rahisi sana unapohubiriwa samehe, lakini kwenye vitendo kuna gharama. Wangapi wananielewa tunasema? Ndugu zangu, nataka Mungu atusaidie kufafanua hivi vitu, vitakusaidia. Vinaweza vikawa tangu ulipoanza chekechea ya kiroho ulifundishwa, lakini kwenye utekelezaji ni gharama. Amina. Na watu wengi wasiposhughulikia mambo haya kwa Kristo Yesu, baraka zake, utumishi wake, maisha yako kwake yanahitaji taratibu za kimbingu. Taratibu za nini? Ndipo muone Mungu akitokezea kwako, ndipo watu waseme hakika mtu huyu ana Mungu. Vinginevyo watu watalindwa kwa neema ya Mungu, lakini sio garantii watu kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu, ngoja nisome maneno haya kabla hapo, maana hapo anaposema ndipo nuru yako itapambazuka, maana yake umeshinda ule mstari wa 6, si ndio? Kabla nuru yako haijapambazuka, anasema saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, si ndio? Kulegeza kamba za nira ziko ndani ya moyo wa mtu. Naambiwa legeza kamba za nira, kufungua vifungo, kuwawacha huru walioonewa. Maana yake unaweza ukaonea mtu, lakini wewe unajihesabia haki, unamfanya kazi, una mtu wa ndani, unafanya, anakuumiza au umemuumiza. Lazima umwache huru, na kwamba mvunje kila nira. Kuvunja kila nira maana yake kila kifungo, kila kizuizi. Ndipo utakapovunja kila kizuizi, Mstari wa 8 ndio naambia ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Maana yake hivi vitu haviwezi kutokea kama umeshindwa kwenye mstari wa 6. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa nataka kufafanua hivi nira na huo uovu ambao nimeanza kusema juu ya moyo, ili imani kama mkono unapoomba. Watu wengi tunaomba, lakini watu wengi wamepokea, na kama hawajapokea kwa nini? Na Yesu asema ombeni mtapewa. Kuna vitu vya msingi. Moja, usisubutu kama unamtegemea Mungu ndio majibu yako. Usisubutu kukaa na watu moyoni. Usithubutu kukaa na makosa ya watu kwenye moyo wako, hata kama ina gharama, lakini inalipa. Unanielewa? Hata kama mtu amekuumiza mara 7 70. Mtu mmoja alimuuliza Yesu, anaitwa Petro, si ndio? Ndugu yangu anikose mara ngapi? Hata mara 7 70. Jamani, 7 mara 70 ni kitu kirahisi? Ni ngumu. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Alafu Yesu anamjibu hivi, hata mara 7 70 msamehe. Kibinadamu ni rahisi? Ni ngumu. Sasa nifanyeje? Kinachohitaji cha kwanza nikwambie, watu wengi wanakosea mahali fulani, wanaumizwa, wanakiri hapa mdomo, nimesamehe, lakini wakikutana na huyo mtu ndio utajua umesamehe au hujasamehe. Umenielewa? Ukikutana na huyo mtu ukabeba simu hapa, halo, na wakati simu haijapigwa ujue shida iko kwenye moyo. Mwingine hajanisikia, mwingine aliyesikia anamwangalia mwenzake kama ibada imeingia huko ndani, au mwambie hiyo umemsikia bishop hapo au hujasikia? Hizi simu ni nzuri sana. Wewe unaonaga umemwona adui yako kule, lakini huna njia nyingine ya kupita, inabidi sasa upite na simu. Unachukua simu chap. Hello. Ndio. Ninakaribia ofisini, nakaribia ofisini kabisa. Ndio, nakaribia ofisini. Ulikuwa unasemaje ule mzigo? Akishapita anaweka, kwenda zako. Sijasema una dhambi. Sasa usinipeleke huko. Ni namna tu ya kumkwepa nani? Adui. Namna kukwepa maudhi. Si ndio? Lakini utayakwepa hivi mpaka lini? Mungu atusaidie. Unapowaachilia watu, moja, ni rahisi sana kuachilia watu makosa yao, hasa waliokukosea. Usipowaachilia, kinaitwa na Biblia kifungo. Anasema hivi, kufungua vifungo vya uovu. Usipowaachilia ni nini ndugu zangu? Kifungo. Na kifungo si baraka. Angalia mitume waliokwenda kufungwa jela ama kwenye magereza, ndipo utaelewa kifungo ni kizuri au ni kibaya. Petro amepelekwa gerezani baada ya kumfungua yule mwanamke aliyekuwa na pepo la uaguzi, aliyekuwa anawapatia bwana zake faida nyingi, si ndio? Na akiwatabiria. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wakihubiri mambo ya wokovu, si ndio? Biblia inasema akafanya hivyo mara siku nyingi. Baadaye nafikiri Mungu akaja akamwambia, huyo sio roho wangu, huyo ni roho ya kuzimu, na kazi yake nawapatia watu wake faida. Akaja akaikemea. Wateja wake wakaamka. Nani amevuruga huu mpango? Kati sisi tunatajirikia hapa. Kina Paulo walipelekwa mpaka wapi? Gerezani pia. Lakini Petro naye alipelekwa wapi? Gerezani. Lakini Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake, mpaka Mungu mbinguni akamtuma nani? Malaika.
Malaika yule aliyekuja ni wa nguvu ya ajabu sana. Hana ufunguo wa kufungua mageti, lakini zile kufuli na magoti, malaika anapopita namna hii yanafunguka kaka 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 kaka, mtu anapita kaka kaka, yanapita. Lakini jaribu kufikiri, hiyo ni nguvu ya kawaida? Mungu ana nguvu isiyo ya kawaida. Anakwenda kumfungua mtu aliyewekwa gerezani, alafu amewekewa na walinzi huko ndani. Sasa nataka uone jinsi ambavyo Biblia inasema kufungua vifungo vya uovu. Kifungo si baraka. Kifungo kikikaa muda mrefu kinageukaga ugonjwa. Unakuta mtu ana pressure, ana sukari. Unaweza ukataja shetani anapitiaga milango ya namna hiyo. Wengine wanaamua kufanyiwa ukichaa kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kutulia akili yako, kuna kutulia kwenye familia yako, kuna kutulia kwa wazazi wako. Unaharibiwa ufahamu wa ulimwengu wa maanake. Kitu cha kwanza, adui anatega. Wewe ni mwombaji ni kabisa, lakini adui yeye hawezi kukuzuia isipokuwa atatengeneza jambo kwa mawakala ama kwenye ulimwengu wake wa roho. Unakosewa kabisa kwa kuonewa. Yesu alikosewa kwa kuonewa au kwa bahati mbaya? Si alikosewa kwa kuonewa? Alafu Yesu yuko pale msalabani, wanamtania, wanamfanyia dhihaka za kila namna, wanampiga pale, wanamchoma mpaka na mkuki. Alafu dakika ya mwisho anasemaje? Baba, wasamee maana hawajui watendalo. Hivi niwaulize kweli, ilikuwa hawajui watendalo? Yesu alikuwa anamaanisha hivi, wangejua analolitenda wasingeniua, lakini kwa sababu hawajui wananiua, mimi ndio naenda kuwaletea ukombozi. Kani Yesu kama asingekufa, mimi na wewe leo tungeokoka, leo tungefunguliwa, leo Mungu angetupigania. Hawakujua watendalo. Sasa kutokujua watendalo imeleta afya kwetu, imeleta faida kwetu. Kwa hiyo unaweza ukaumizwa. Sema kuumizwa. Lengo la shetani ni kuhakikisha auteke ule moyo. Fulani bwana, fulani mbaya kabisa, ameninyang'anya shamba langu, ameninyang'anya hati yangu, ameninyang'anya ploti yangu. Unajua ameninyang'anya kitu changu, ameninyang'anya mume wangu, amenyang'anya mke wangu, amenyang'anya mtoto wangu. Jamaa, hilo jambo linaumiza, haliumizi? Shetani anajua kwa sababu hujasoma Biblia inavyopaswa, inakuwa ni kifungo. Kama si fulani, mimi nisingekuwa hapa nilipo. Kama si fulani, mimi leo niko gerezani nimefungwa. Ameniletea na mashahidi wa uongo wametengeneza kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo uko gerezani. Yaani wewe ni Mungu unajua tu, Mungu unajua tu. Mungu anasema najua, lakini lazima ufuate kanuni zangu. Kwanza siwezi kuingia kwenye moyo wako kukusaidia na siwezi kukujibu kwa sababu una kifungo. Kifungo sio baraka. Kifungo ni laana. Kwa wengine anawaambia hivi, alo, una laana ya kitu kingine, mimi siwezi, na nikitaka kukuwezesha lazima nikupe neno. Uende ukutane na mwinjilisti, ukutane na mwalimu, ukutane na mchungaji, ukutane na nabii, ukutane na mtume, ukutane na mtakatifu wangu ambao nitamvuvia akufundishe hicho. Akikufundisha ukaamua kufungua vifungo, manake kuviachilia, sivitaki hivyo vifungo, walichofanya sawa, mimi namtaka Mungu, ndipo hivyo vifungo vitaondoka na Mungu atapata nafasi ya kuja kukaa ndani yako. Kwa nini kanisa? Kwa sababu Biblia inasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo kifungo hicho hakikutoka kwenye nuru, hakikutoka kwa Mungu, kimetoka kwenye giza. Kwa kuwa ulikipokea hata kama kiliumiza kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anasema una kitu cha mtu mwingine. Jaribu kufikiri kwamba mimi na ndugu zangu, wewe na ndugu zako, si ndio? Wawe ni wadogo zako, wakubwa zako, shangazi zako, binamu zako, wajomba zao, si ni ndugu?
Mbona wao wameokoka, wao hawajaokoka? Umenielewa? Mbona wao na Mungu na wao hawana? Kwa sababu wewe uliamua kumtafuta Yesu awe Bwana na Mwokozi maisha yako. Kwa hiari ulitaka wewe. Wao hawakutaka. Wao hawakufanyaje? Na Mungu halazimishi. Kwani anawalazimisha? Lakini anaweka sheria yake, anasema hivi, kama mtakataa mpaka mwisho, basi hukumu itawahusu, maana nimeweka sheria yangu. Mtakwenda jehanamu. Lakini mkiwa hapa duniani bado neema ipo. Ndio maana wanaweza kasikia neno la Mungu. Ndio maana wanaweza kukutana nao kawaambia jambo hili, jamani, mtafuteni Mungu. Lakini kwenye kufanya maamuzi Mungu halazimishi. Anataka mtu mwenyewe aelewe, afanye maamuzi. Ni sawa si sawa? Ndio maana hata kwa kanisa mbinu shetani anayoitumia ni kupanda pando. Akishapanda kifungo cha uovu, ubaki tu kulaumu, ubaki tu kuumiza, kukuumiza. Basi shetani anasema tunatumia advantage hiyo kuhakikisha sasa huyu tumchagulie ugonjwa gani? Maana ana pando letu. Moyo wazao mabaya. Kwa hiyo analeta moyo wa kichawi, anawaza mabaya. Yaani saa yote ukiangalia mtu anasema wa nini huyu? Ukimwangalia tu wa nini huyu? Mtoto hata akicheka ataangalia anavyocheka. Wewe unaona hiyo kitu, watu wana taabu. Yaani wewe pita tu unacheka sema, "Hey, lione naye linacheka hili." Sasa jamani, inakuhusu nini? Kwa nini wewe unaumia mtu mwingine anacheka? Si amejisikia furaha? Wewe kama una furaha si utafute ya kwako. Ni sawa si sawa? Hey. Au mtu amepita amevaa zake vizuri, ameweka kanga yake hapa. Hapa. Wewe ni wa chini, mimi ni wa juu. Sema angalia. Sasa yeye ameandika imempendeza yeye na mume wake na watoto wake, wanaona hiyo kanga inapendeza. Hey. Ya, labda wanajuana wenyewe, wewe wa chini mimi ni wa juu. Sina wewe uandike ya kwako hapo, mimi wa juu zaidi. Kama umependa hilo neno, si ndio? Lakini unakuta una tafsiri tofauti, anasema angalia, anampa nani ujumbe huo? Ya, watu wengi wanashikwa na roho za kichawi kwa sababu wanaachiliwa kitu kinaitwa roho za uovu. Wanapata uchungu. Wanapata nini ndugu zangu? Uchungu. Sasa pita, ulikuwa unamfahamu jirani yako, unafahamu, umekuta labda amenunua kaploti, ameanza kujenga kanyumba, ukapita hapo. Wewe ya kwako umeshamaliza miaka 5 iliyopita. Sasa yeye ndio anaanza. Amefika vimbao, anaanza kutafuta tafuta, amesimama wiki moja, mbili, tatu, mwezi, labda amepelea, ana mahesabu yake jamani, naye Mungu anasema angalia. Wamefika wapi? Vimeishia hapo. Siwaambia nguvu ya soda. Eti naye wanajenga. Wao ni watu wa kujenga. Lakini kija kanisani, Baba tunakuabudu, hakuna kama wewe. Mungu anasema na wewe ni mbea, hakuna kama wewe. Una kifungo. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Achilia watu makosa yao. Namba 2, unapowaachilia sometime wataje waliokuumizaga. Maana kuna watu wameweka vitu huku waliotendewa. Kuna mwanamke mmoja alibakwa wa familia ya Daudi, anabakwa na kaka mtu, lakini wa mama mwingine, akina Tamari, si ndio? Yule dada hakunyamaza, alipiga kelele, akasema huyu ndio alinibaka. Wakati mwingine unatendewa vitu vinakaa moyoni, hauvisemi. Unapokwenda mbele za Mungu kufungua viovu, maanake waachilie watu waliokuumiza, na walikuumiza kwa kosa lipi? Mwambie Mungu, maana ni saa ya maombi. Mwambie Mungu, mtu huyu aliniibia kitu hichi Kutoka aliponiibia kitu hiki, moyo wangu sikumtaka. Lakini leo Bwana, kwa sababu nakutaka wewe utawale moyo wangu, ninamwamua kumwachilia fulani bin fulani, namwachilia kwenye moyo wangu. Fulani bin fulani, toka kwenye moyo wangu. Uliniibia ndio, lakini niko mbele za Mungu na kuachilia, namkaribisha Mungu ndani ya moyo wangu. Vinginevyo utakuja kusema una tunda la uvumilivu, kumbe ni la uharibifu. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wameelewa? Ngoja tutasoma hilo neno utaona. Watu hawatajagi watu. Ukiumizwa na mtu, unapoomba mwambie Mungu. Mungu, unajua Mungu anakaa kama advocate anayetetea mtu. Moyo wako umepandiwa kitu, mwambie Mungu, moyo wangu huu umeumizwa na fulani kwa sababu fulani, tulikuwa hivi, lakini Baba angalia moyo huu sasa umeumia, lakini kwa sababu ya neno lako nakutaka wewe uje ndani ya moyo wangu, maana nuru na giza havikai pamoja, na hivi vitu vinanizuilia njia zangu. Naomba Baba, mtu fulani bini fulani ndio ambaye chanzo chake ilikuwa hivi. Sio kwamba Mungu hajui, aziungamae dhambi zake atapata nini? Atapata rehema. Tatizo ndio hili Mungu saa hiyo, lakini wewe utaji mbele za watu, si uko kwenye chumba chako cha ndani, na yeye aonaye sirini, si ndio anakujazi? Si ndio Biblia inasema hivyo? Kuna mtu ananielewa ndugu zangu? Maana kanuni ya Mungu ni ya tofauti sana. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu anawainuaga, akikwambia mahali alikotoka, unaweza ukaogopa. Walitendewa mambo magumu. Ukiona unatendewa mambo magumu na moyo wako unampenda Mungu, naomba hivi jipange sawa, maana kuna mahali unaenda, usicheleweshwe hapo. Usifanye ndugu zangu, usicheleweshwe. Ngoja tusome neno hili. Wakolosai 3 mstari wa 14. Wakolosai 3 anzia mstari wa 13. Wakolosai 3 mstari wa 13 na wa 14. Nataka tu uangalie, tutasoma maandiko machache ili ujiridhishe kwamba Mungu anasema nini kwenye moyo. Maana kwenye moyo au kwenye roho yako, si ndio mahali imani inakuanzia ndugu zangu? Nimekuambia kitabu gani? Kolosai iko mbele ya Efeso, wa Filipi, wa Kolosai. Wa Efeso ukipita wa Filipi unaenda kwa Kolosai. Wakolosai 3 mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi: mkichukuliana na kusameheana na kufanyaje jamani? Na kusamehea. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Maana yake na nyinyi mfanye jamani? Kusamehe ninavyoongelea hapa ni ili imani yako isikilizwe na Mungu aweze kuleta majibu. Kwa hiyo maana yake nilikuambia unawaachilia watu. Unafanyaje? Nawaachilia. Sasa hata ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 pia naweza tukaongeza hapo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa jaribu kugeuza. Wewe unaomba, lakini una mtu ndani ya moyo wako aliyekuumizaga, hutaki kumtoa. Mungu naye anasema maombi hayo hata kama unafunga unafanya nini ni bure, sio saumu aliyo amuru. Kwa mwenye kupata hasara ni nani? Si ni mimi ambao nina kifungo hicho. Si kwamba haujui. Mungu anahakikisha kabisa kwamba unajua nani amekuumiza. Hapa anasema ninyi msiposamehe watu makosa yao, maanake wamekukosea wewe, sio wewe umewakosea. Sheria ya kanuni ya Biblia inasema wewe ndio msamehe aliyefanyaje? Aliyekukosea wewe. Hapo Mungu anasema msipowasamehe watu makosa yao waliowakosea nyinyi, Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ndio maana unapokuwa na Mungu Watu wanaweza wakakupandia kichwani na wakajua huwafanyi chochote, lakini usipoteze ushirika wako na Mungu. Siku zinakuja sio nyingi, wote utakuwa moja umewajua njia zao, umewajua tabia zao. Baada ya muda watakuja kukusaluti na watapigwa na aibu, maana wote walijifunua kwako, wote walikuumiza, wote walikuonea, lakini hawajajua wewe ulitoka tokaje, ilikuwaje sasa ukawa juu, na wao waliokuwa kundi kubwa wanakuumiza wakawa sasa ni kama kituko. Ni kwa sababu umeshika sheria ya nani? Ya Mungu. Ukishika, anasema hivi, adui yako akiwa na njaa mpe chakula ale, akiwa na kiu ya maji mnyweshe maji anywe. Na hapo anasema ndipo utampalia nini? Makaa ya moto, sio makaa ya baridi, makaa ya moto. Wapi? Hapa. Wajonaga sisi kwetu Masaini, mtoto akitaka kumbariki anafanyaje? Kama ukienda kwa babu mkubwa, mtu mkubwa, wanapeanaga mikono au wanafanya hivi? Unabarikiwa hapa. Mtoto mdogo hapa kuna mlango, kuna milango ya aina mingi. Milango. Angalia mtoto mchanga hapa, unaona akiwa kadogo nini natendea hapa? Ni kama moyo unadunda hivi, ni mlango. Angalia makuhani wote wanaopakwa mafuta kwa kutengwa kwa kazi ya Mungu tangu Agano la Kale, wanamiminiwa mafuta hapa, hawamiminiwi hapa hapa, sababu ni mlango. Ndio maana adui wanaweza kukudanganya bila kujua, wanatafuta mlango wa ufahamu wako kwa hapa. Ngapi wananielewa kitu nimesema? Sasa unaweza ukawa na vitu waliokutendea. Unapoomba mwambie Mungu, walinitendea 1, 2, 3, na kwa sababu hiyo moyo wangu umeumia. Sasa unapomweleza wao wanafikiri, mtu mwingine kama anakusikiliza anafikiri labda wewe unaongea tu, kumbe wewe umejiconnect na nini? Na mbingu. Unamweleza Mungu wa mbinguni, maana amesema ombeni nanyi mtapewa. Na watu wengine wanapewa majibu yao kwa sababu ilikuwa hawajui kifungo iko wapi, hawajui Biblia inavyotakiwa. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Wakati unaomba hujui kitu gani kinakusumbua, Mungu anajifunua kwako, anakuambia tatizo lako ni kwa sababu umeweka mtu, tatizo lako kwa sababu umetendewa hiki. Sasa Mungu anapokuambia umetendewa hivi, si umeelewa? Si umeelewa kosa lako? Si umeelewa wapi umezuiliwa? Sema amina kama unaelewa. Ukishaelewa ndio umepewa. Maana yake ukipewa hayo majibu, maana yake nyuma ulikuwa hujui, sasa umepewa kujua. Ukiomba na kuachilia hivyo vitu unakuwa huru, nuru yako inapambazuka, majibu yako yanakuja. Ngoja tusome neno la mwisho kwenye Nehemia. Sema Nehemia. Ni Agano la Kale. Nehemia, agano la nini ndugu zangu? La Kale. Kuna kitu hapo nimekiongelea, nataka tu uangalie kwa maandiko. Maana nasema hivi, Sumbe, unataka hata tukiomba nimtaje mtu kama ameniumiza moyo? Mtaje. Lakini usiende umtaje mbele ya public. Mtaje ukiwa kwenye chumba chako cha nini? Maombi. Mungu anasema yeye Mungu aonaye sirini. Ingia kwenye chumba chako cha maombi. Ingia chumba chako cha sirini. Na yeye Mungu aonaye sirini atafanyaje? Ajazi. Kwa hiyo mimi napoomba kama umeniumiza moyo, mimi nakwenda kwenye chumba changu cha siri. Huko nimekaa chumbani kwangu. Namwambia Mungu, nakumbuka mtu fulani, namkumbuka mtu fulani. Mnaona alichonifanyia Bwana? Mimi nitaachiliaje kitu hichi kimekuwa kama ndoano ndani yangu? Nisaidie Bwana. Na mimi sitaki ndoano ikae hapa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Advocate kutoka heaven anasikia, ambao ni Yesu Kristo. Na anaposikia roho wake anapeleka haraka. Na anapopeleka majibu yanakuja. Majibu yale ni ya utekelezaji. Ghafla ama unalala ama unajisahau, unakuta hiyo kitu imeondolewa. Naweza kusema mimi sikujua kwa kweli kama nitaachilia. Ulipeleka kwa advocate akakutetea, akaondoa.
Na mkumbuke Isaya, ngoja tutasoma hiyo Nehemia. Isaya kwenye wakati wa wafalme wa kwanza nafikiri sura ya 32. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Senakeribu mfalme wa Ashuru. Alikuwa anawatishia wana wa Israeli pamoja na mfalme wao aliyokuwa anaitwa Hezekia. Si ndio? Anaambia Hezekia, siwadanganye, eti ni nani atakayewaokoa na mkono wangu? Baba zangu au baba zenu? Nani aliyewahi kuokoa watu wake na mkono wangu? Anajinadi Senakeribu. Alafu anawatisha kwa lugha ya Kiarabu. Biblia inaandikwa hivyo. Ili kutoa mji. Nini kitokea? Angalia. Hezekia mfalme na Isaya nabii, akamuita Isaya nabii. Biblia inasema wakatandaza ule waraka ambao Senakeribu mfalme wa Ashuru alikuwa wanawatukana wana wa Israeli. Si ndio jamani? Akautandaza, manake wakakunjua yale maandishi ambayo alileta, maana waleta hiyo barua, wakatandaza mbele za Bwana, wakaanza kumlilia Mungu. Biblia inasema wakalia wakimwambia Mungu mpaka kilio chao kikafika wapi? Mbinguni. Kilipofika mbinguni, maana yake walikuwa wanamwambia Mungu, hii barua ameandika Senakeribu mfalme wa Ashuru. Angalia na matusi yake anayetutukana sisi. Amekutukana na we Mungu kwamba huwezi kutupigania, huwezi, kwa sababu mkono wake ni una nguvu kuliko mkono wako. Angalia maneno haya. Ukitendewa mambo mabaya, nani amekutendea? Nenda toa statement hiyo mbele za maombi ukimweleza Mungu, ili Mungu anapojibu, hata kama hujatoa ushuhuda kusema mimi nilikuwa nimempeleka fulani, hiyo sasa Mungu anakupa hekima. Ukishuhudia hapa huwezi kusema hiyo in deep, huwezi kusema hiyo kwa undani. Mnamwambia jamani, Mungu amejitokeza kwa kweli, baki mbinguni usije duniani. Sumbe anasemaga utaletewa umbea, na mimi nimeona mkono wako Baba. Nenda mahakamani, nenda mahakama yoyote, kama huna vielelezo, kama utashinda hiyo kesi. Ni sawa si sawa? Kesi itatajwa, alafu naambiwa siku ya kusikilizwa ni siku fulani. Sinakuwa hivyo. Ndio maana unafuatana na ndugu zako na rafiki zako, jamani twendeni mnisikilizie kesi. Wengine ambao wanajua sheria wanakuambia, bwana, unataka tukutetee, hebu eleza ilikuwaje, eleza hali halisi ili si tujue tunafanyaje, tunakusaidiaje. Sasa wewe unanyoosha hivi. Alafu kama watu wanaofahamu wa sheria ndio wanakuambia hii iko hapa, hii iko hapa. Una ushahidi? Ha. Sasa wewe unaenda unasema huyu ndio alinitukana. Ambia haya, siku fulani kesi inasikilizwa. Saa ya kusikilizwa tabaki, sio ulinitukana tukakutana njia panda pale ya soko kuu. Sio ulinitukana wewe mama Kibiango. Anasema sawa, amekutukana matusi, nitukana matusi mabaya sana mheshimiwa hakimu, siwezi kuyasema hapa. Haya, ushahidi wako ni nani? Mimi mwenyewe nilimwona ananitukana. Anasema mheshimiwa hakimu, huyu ni muongo. Tena akiwaambia unapata jaji. Mimi na kweli amekutukana, lakini huna ushahidi. Si ni sawa jamani? Si unaona hiyo? Na ukikutana naye kwenye kona mbaya unasema wewe na bado utajijua. Alafu ukiona mtu unabaki, sina mwana fulani, anapita ananitukana mimi, ananitukana mimi jamani, ananitukana mimi. Nani alikuwepo? Si huyu amepita hapo, sema jamani, wewe akija na relax sema jamani, jamani huyu mtu labda akapimwe mirembe. Yaani hata nisipishane naye, natukana mtu tu. Natukana tu mtu tu. Alafu wewe uliotukana unajisikiaje? Alafu jamaa wala jamaa umeona natukana mtu? Ana sisi hatujasikia kwa kweli, lakini analia anasema tukana jamani. Ndio hayo hayo ambayo amenipeleka hata mahakamani. Anasema hivi hivi, jamani mama fulani, kama nimekukosea basi nisamee. Watu wasema na au mama naye amechanganyikiwa ni huyu. Msamee basi. Ah, mna amenitukana vibaya sana. Tutakutana huko Mwandarama. Watu wengi wanaonewa hivi. Sasa yule mtu ambaye ameshajua kucheza na ufahamu wako, ameshajua weakness zako. Hata ukienda kuomba Hauombi vizuri. Sasa jamaa anapita. Siku nyingine mnakutana tu mahali, anambia, "Halo, bado upo? Na bado nitakushughulikia." Umeanza? Jamani, jamani. Jamani, mtu ni acha kupishana naye. Kuna shida gani? Lakini ndio anamuumiza. Mtu akikuumiza, wewe acha kureact kibinadamu. Wewe nenda kwenye chumba chako cha ndani. Nenda kapiga kelele hapo. Mwambie fulani ndio anayenitesa. Unanielewa? Vita vyetu ni kwa ulimwengu wa nini? Kaa hapo. Wala usiwe na haraka, pangilia maneno yako. Maana Mungu hataki kusikiliza vitu vya ajabu. Na iwe ni kweli. Mwambie Mungu, mtu alifanya. Sasa hivyo vitu vimekuumiza. Mnaambia sasa anavitoa. Senakeribu mfalme wa Ashuru akatukana jeshi la Israeli. Akamtukana na mfalme Hezekia, si ndio? Akamuita nabii Isaya. Akamwambia njoo. Njoo mtumishi wa Mungu. Hili ni taifa letu. Na mimi ndio mfalme. Angalia mtu anachofanya. Wakatandaza ule waraka. Walipotandaza, si umeandikwa Senakeribu mfalme wa Ashuru, si ndio? Wanamwambia nani? Wakalia mpaka mbinguni wakimtaja Senakeribu. Mungu alifanyaje? Biblia inasema Mungu akatuma malaika kama sehemu ya kujibu. Akatuma malaika akaenda akamkatilia mbali Senakeribu mfalme wa Ashuru. Tena akakimbia mpaka kwa miungu wake. Biblia andika Mungu wake M ndogo, maana yake kwenye miungu. Alipofika kule, ile anasujudia hapo, watoto Mungu akawageuza akili, watoto wake aliowazaa wakageuka kwa nyuma wakamuua Senakeribu mfalme wa Ashuru. Usicheze na mtu ambaye amejua kanuni ya kibibilia na anajua mkono wa kupokea ni imani. Usicheze na huyo mtu ukamuonea na kuambia unaweza ukafutika kitu dakika chache sana. Ndio maana nataka nikusii, utaondoa vizuizi vyote na adui atakosa atapanda nini kwako. Kwa hiyo ngoja nimalizie hili neno uthibitisho mwingine. Anasema hivi Biblia imeandikwa hivi? Ndiyo imeandikwa. Nehemia ngapi? Nehemia sura ya 4. Umefika hapo wana wa Mungu? Ngoja tufike hapo tumalize. Nehemia sura ya 4. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mara nyingi maombi ya imani yanajibiwa, ambayo yanajibiwa ni yale ambayo watu hawajabeba watu mioyoni mwao. Ambao hawajabeba watu nini? Mioyoni mwao. Mara nyingi ndio naona wale watu wanajibiwa. Hata kama jambo ni gumu kiasi gani, unaona Mungu anafanya njia mahali hakuna, kwa sababu anautetea moyo ambao amekaribishwa yeye Mungu baada ya maadui kuondoka. Amekaribishwa Mungu na ule moyo hauna mtetezi mwingine zaidi ya Mungu. Ndipo Mungu anaumiliki ule moyo, kwa sababu yeye ni nuru na giza havikai pamoja. Kwa hiyo giza limeondoka, nuru imekaa ambayo ni Mungu. Kwa hiyo mtu Mungu ndio anamjibu kwa haraka. Biblia inasemaje? Mstari wa kwanza mpaka wangapi nimesema? Mpaka wa 4. Nasema hivi, Nehemia sura ya 4. Lakini ikawa Sanbalati waliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Yaani huyu mtu mwingine kitu ambacho hakiwahusu, lakini amesikia ukuta unajengwa na watumishi wa Mungu, yeye akasikia nini? Kughadhibika. Angalia roho zile zinazomwakilisha shetani, hazitaki mafanikio. Akaghadhibika sana, akaingiwa na uchungu. Angalia mstari wa pili. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyia maboma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni, angalia huyu mtu alikuwa karibu naye, akasema hata hiki wanachokijenga, angalia wanapataga support. Chachu kidogo nafanyaje? Chachusha donge zima. Mwingine naye akapatikana anamsaidia huyu Sanbalati, anaitwa Tobia. Basi Tobia Mwamoni, mstari wa 3, Alikuwa karibu naye akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Wanatiana moyo waovu. Alafu angalia mstari wa 4 ili nikwambie hawa watu walimueleza Mungu juu ya Tobia na Sanbalati. Wanamwambia Mungu kwa maneno. Wanamwambia hivi, sikia e Mungu wetu. Hawa ni kina Hezekia, si ndio eh? Sikia e Mungu wetu. Hawa ni akina Nehemia, si ndio eh? Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao. Maana walikuwa wanawataja au hawataji? Ukawatoe watokwe katika nchi ya uhamisho. Anamwambia Mungu, hamisha hiyo kitu. Anapomwambia hamisha, maanake hata kwenye moyo hawataki wakae. Hawataki tena wale watu wao wanawazunguka kila saa, mtu yuko hapa, kila saa fulani amenitendea hapa. Anasema wahamishe waende nchi ya uhamisho. Nani? Tobia, Sanbalati na Mwarabu. Kazi ile walifanikiwa ama walishindwa hawa maadui? Walishindwa kwa sababu mioyo ndio inaweza kumleta adui kukufunga. Kwa moyo unaweza kumuondoa adui kwa kujua kanuni ya Mungu, na ukimuondoa unamkaribisha Mungu juu ya moyo wako, na ukishamkaribisha Mungu juu ya moyo wako, unapomuomba lolote, mkono wa kupokea ni imani, ni imani. Ndipo utaona mambo mengi Mungu anayajibu kirahisi. Mungu akubariki sana. Na husababisha Mungu kushuka kwa wepesi na kufanya wepesi ama kwa kujibu kwa wepesi. Kuna watu wengi Mungu alikuwa anaambia ameachilia yale aliyoyaahidi juu yao, lakini wengi wamebeba watu moyoni, wamebeba vitu vilivyowaumiza moyoni, wamebeba maisha wanayoyapitia. Unajua unaweza kubeba maisha wewe na unayabeba na huyafikishi mahali. Wengine wamebeba maisha wanaopitia kwenye mioyo yao na yakasababisha kukosa mkono wa kupokea, ambayo ndio imani. Usiweke kitu moyoni mwako. Nataka tukaombe. Na tunapoenda kuomba, ondoa kila kitu kwenye moyo wako. Iwe ni maisha, ondoa kwenye moyo wako. Mwache Mungu atawale maisha yako. Sawa ndugu zangu? Iwe ni mateso ya ugonjwa, yasikae kwenye moyo wako. Mwache Yesu mkuu wa uzima atawale moyo wako. Amina. Iwe ni biashara, isikae kwenye moyo wako. Sema itakuwaje, itakuwaje. Mwambie Mungu, tawala ndani ya moyo wako. Tayari ndani ya moyo wangu, wewe ndio unajua hii biashara itaendaje. Mkabidhi Bwana haja ya moyo wako wote, nawe utathibitika. Anasema mkabidhi Bwana njia zako zote, nawe utafanyaje? Utathibitika. Hata wagonjwa wengi wameshindwa kupokea uzima wa miili yao au ya afya yao kwa sababu ya kuweka vitu moyoni. Yeye anataka tu, shetani anachofanya anamwambia, unaona hata fulani akuonee huruma, hata fulani akusaidii, tangu umeugua mbona wewe uliwasaidia? Ta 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 ta. Unaona sasa hivi. Sikiliza, wacha kuweka vitu moyoni. Mwambie Mungu, ugonjwa huu haukuwepo, sasa umekuja. Wewe ndio una uwezo wa kuja ndani ya moyo wangu na hivi vitu vikaondoka na uzima wako ukabaki ndani yangu. Si ndio? Watu wengi wamebaki na manunguniko na malalamiko, wamebaki na uchungu, wamebaki na kukata tamaa. Mungu anapoangalia umekata tamaa, anasema basi huo ni mlango mbaya. Lakini nataka nikuambie, mwite Mungu baada ya kuondoa maadui ndani ya moyo, kuondoa hali ya maisha unayopitia ndani ya moyo, ukamweka Mungu. Mwambie Mungu nakukaribisha. Kama unavyoona watu wanamkaribisha Mungu kwa njia ya sala ya toba, na ghafla wanasamehewa dhambi zenu japokuwa nyekundu kama bendera. Unapozikiri na kumwambia Mungu nisamee, wanasamehewa wasamehewi. Sasa sembuse napomwambia Mungu naondoa maadui wote kwenye moyo wangu, maadui wa maisha yangu, maadui wa ufahamu wangu, kila kifungo nilichoumizwa miaka mingapi kimekaa, na kiondoa. Kifungo gani unamtajia Mungu?
Kwenye maombi yako ya sirini unamwambia angalia hiki kitu Bwana, angalia fulani Bwana, angalia fulani Bwana, alinitendea hivi. Lakini wewe uonaye siri unajua hiki ndio kinachonisumbua moyo, nifungue Bwana. Mungu anatikisa kichwa asema, oh, umejielewa kweli. Lakini watu wanamuita Mungu njoo baba, njoo, wakati ndani wana vitu. Haiwezekani. Mungu ni mtakatifu ndugu zangu. Ndio maana watu wengi pasipo kujua kwa undani kanuni za Mungu juu ya imani ya kibiblia, wengi wakarahisisha mambo. Mizimu na ufalme wa adui ukatawala kwenye makanisa. Mungu akaondoka. Mpaka uje ujue Mungu hayupo, kitu kingine kimetawala, miaka imeenda. Uko tayari kumwambia Mungu? Wala usiogope. Moyo wangu sitakagi kitu kingine kikae zaidi ya Mungu. Sijaumbwagwa na mtu, ila nimezaliwa kwa wazazi wangu ambao Mungu aliwapa kibali. Wengine wamejuta eti kwa sababu wamezaliwa na wazazi wao wa kijijini au wa mjini. Usilaumu mzazi wako hata kama alikutupa kwenye mtaro, lakini Mungu akatuma mtu mwingine ukaokotwa. Haijalishi umezaliwa wapi na umelelewa wapi. Wewe mshukuru Mungu uliachwa huko hai hata sasa. Hasa hata ukilaumu inasaidia nini? Oh, kama si nimekutana na mtu mmoja na walaumu wazazi wake. Nikamwambia shida, anasema pastor, nikikwambia jambo hili naumiza sana bwana. Nikamwambia kwani? Anasema sisi ni wenyeji wa nchi hii. Ehe. Baba yangu hajajenga. Hata sehemu ya kukaa hamna. Waliuza maeneo yetu wote. Wakashindwa kujua kwamba na sisi tunakuwa. Sasa maisha yamekuwa hivi, tunahangaika na tulikuwa unaona eneo lilo, na eneo la fulani hivi, naona ina ile ilikuwa ya kwetu yote. Sasa baba hana mwelekeo. Nitamsameheje baba yangu? Nikamsikiliza akaachilia uchungu wake we. Anaambia kipindi hicho watu wanaenda na sukari na majani na kreti ya soda. Anasema soda, maji haya. Halafu anaenda kupewa eneo. Sisi tumeachwa tu. Ana uchungu. Alafu anaambia mimi nimeamua kukuambia tu. Yaani sijui ni mchinja, hata nikimchinja napata nini sasa? Hawana kitu. Nikacheka kwanza. Alafu akaanza kunishangaa, kwani nacheka? Nikaongeza kucheka tena. Lengo nataka kupata ufahamu wake. Ukae na mimi unisikilize. Maana sio kwamba hajajibiwagwa, amekutana na watu wengi huenda wakamwongezea uchungu. Nikamwambia uko tayari nikushauri? Unanishauri ni sasa Bishop? Unanishauri ni? Maisha ndio hayo naona. Wazazi walikuwa na fursa. Nikamwambia lakini unaweza ukanipa nafasi, maana unaweza ukakataa. Sitakulazimisha, nitakwambia nenda ndugu yangu. Ndio maana nikakuamini, nikakwambia, nikamwambia basi kaa hapa. Nikakaa naye. Tulikutana naye mahali, nikamwambia si umekula? Nakula ndugu yangu. Nile nini bwana, maisha ndio haya baba. Nile nini? Nikamwambia usijali, si unakula chakula. Pate wapi hela? Nikamwambia hata mimi sijala, nataka tule wote. Ah, basi bwana, nitashukuru bwana. Nitashukuru bwana. Lakini ana hasira iko hapa. Tukaagiza chakula mahali kaletwa. Tukala. Nikawa nakula taratibu, yeye anakula poko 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 poko. Maana anataka nimjibu aondoke. Hana amani. Baadaye nikaja kumwambia. Nikamwambia nashukuru kwa mimi muda. Lakini nataka nikwambie. Nikamwambia unamjua shetani? Eh? Nakunda naye wapi? Nikamwambia nakuuliza unajua shetani na unamjua Mungu? Ah, sasa haya mambo ya dini bwana. Nikamwambia ni madini, lakini sasa sina mimi, unajua mimi na mimi ni mwanadini. Sasa unataka kuniambiaje pesho? Nikamwambia sikiliza. Shetani kazi yake ni kuharibu.
Mungu kazi yake ni kujenga. Nikamwambia sasa hivi unasema hata nikimuua baba yangu tapata nini? Kwa hiyo umeahirisha kumuua baba yako kwa sababu hana kitu. Lakini angekuwa na kitu akakunyima, ungemuua ndio ungemiliki. Si ndio maana yake? Nikamwambia sasa sikiliza. Unajua wachawi? Anasema yeye kwa kweli wapo. Unajua majambazi? Anasema yeye kwa kweli wapo. Nikamwambia basi kwenye ulimwengu wa roho kuna wachawi wanafungaga baraka za watu, wanaharibu fahamu za watu. Usimuone kila mtu ambaye hajajenga ukaona hana akili. Saa ingine amezidiwa kwenye ulimwengu wa roho, wakafungwa, wakawa mateka, watu wengine wakaja wakachukua vitu vyao. Alafu nyie mnaokuwa kaja kukuta huna kitu. Mshukuru Mungu moja, kwa sababu baba yako alikuzaa, hajakutupa chooni, hajakuua mpaka ukawa na akili kama hizi. Hata sasa una nafasi ya kufanikiwa kama utanisikiliza. Nikampa habari ya maisha yangu nilikotoka. Nikampa habari jinsi wachawi walivyoharibu familia yetu. Nikampa habari jinsi nilivyojenga beba maiti ya baba yangu ili kuja kuizika mahali baba anataka kwenye mji wake na sio kumwacha maeneo ya hospitali. Nilipomaliza kumjenga nikamwambia, angalia, nilikuwa maskini au nilikuwa tajiri? Asema ni maskini kabisa. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nilibeba maiti ya baba yangu kilomita 65. Wewe umebeba maiti ya baba yako hata kilomita hazihesabiki. Na bado baba yako ni mzima, umembeba huku. Alafu nataka ufanikiwe. Hutafanikiwa. Unaweza ukafa kabla ya baba yako. Ndio maana una uchungu, unasema bora ningemuua, lakini hata nikimuua nitapata nini? Nikamwambia si ndio niliambia. Saa hiyo ananisikiliza na nimwambia Mungu wakati tunakula, hii chakula kiwe baraka, hii chakula baba mshike jamaa huyu fahamu, mshike nimpe injili, mshike. Nikamwambia umenena maneno magumu, kwanza una laana ya wazazi wako kwa sababu hujawasamehe. Na wazazi wako ni baraka. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, uwe heri duniani, ukae siku nyingi. Kwa hiyo wewe unaweza usikae siku nyingi kwa sababu una laana ya kuwalaani baba zako hata kama hujawatamkia wazi. Anasema nishawatamkia kwamba siwataki na sitaki kujua kama ni wazazi wangu. Nikamwambia basi hiyo ndio itakumaliza kabla hata tarehe yako. Sasa nifanyeje? Nikamwambia wasamehe baba zako, nenda kaombe msamaha, alafu ulie mbele zao, alafu utaona neno utakalotoka kwenye mdomo wako. Ukimaliza hiyo unifuate. Sasa nitaanzaje? Nikamwambia unaanza hivi. Si umeniomba ushauri? Uko tayari au hutaki mimi niondoke? Basi bwana, kwa kuwa nakuheshimu na watu wanakuheshimu, nitakusikiliza. Nikavuta 200,000. Unanisikiliza? Nikavuta shilingi 200,000. Tena ilikuwa na hizo tu sijui 230,000. Nikanunua 200,000 nikampa ili aone uthamani wake. Maneno haya yatakutoa mahali ambapo adui asingetaka utoke. Unatoka my friend. Sio kwamba mimi na hela, kwa sababu nimemwalika na Mungu kwenye hicho kikao, nikamwambia Mungu mimi ni chombo chako. Nikatoa hizo 200,000 nikampa. Unajua ghafla ananiona thamani yangu, anaona thamani yake. Kumbe na mimi na thamani. Kumbe hata mtumishi ananijali. Kumbe hivi kweli. Nikamwambia nenda tengeneza kwanza na wazazi. Sina maneno ya kukuambia tena. Si wapo asema hata sasa nachukua toyo naenda. Nikamwambia nenda. No, usiwe mbishi hata kama uliwaambia maneno magumu alafu wanaenda kukuambia maneno, usiwe mbishi, kuwa kama kondoo wa kafara. Sawa bishop. Akaondoka piu. Sasa nitakuonaje? Naambia kesho. Tafute kesho. Akaenda. Akaenda. Baadaye ndio ananieleza na mke wake. Anambia nimeenda, wazazi walikuwa, nilipowaambia hivi wakasema mwanangu wewe umetusema kwa mtu fulani, wewe umetusema kwa mtu fulani. Sisi sisi sikasema basi Mungu mwenyewe anajua. Sisi hatuna thamani. Baba naye wakaongea magumu, akanyamaza kama kondoo wa kafara. Mwisho akaona mtoto wao analia tu, baba anashika miguu na mama, nisameheni, huna adabu.
Mama nisamehe tu, umetutukana, oh, umesema utatua. Sema alikuwa ni ulevi tu. Baba amwambie nikutana na Sumbe na Yesu. Nikamwambia usiseme. Akapambana kivyake mpaka wazazi wakamsamehe, wakapangusa na machozi. Akamwambia sasa mwanangu, kuitafuta roho ya mtu na wakati shetani hataki, usifikiri mchezo, iko vita. Masaa hiyo kijana anakunywa mapombe, unaweza sema siongei na mlevi. Mwisho wazazi wakamwambia, sasa mwanangu, kwa kuwa wewe ni mtoto wetu, tunakubariki hata kama hatuna kitu. Mungu aliyetupa mtoto wewe tukakuzaa, tunakubariki. Wakambariki mtoto wao akaondoka hapo. Naye akasema nikatoa, ulinipa hela nikatoa 100,000 nikawapa wazazi wangu. Nikamwambia sawa kabisa. Sasa kesho yake akaja kama mtakatifu wa heshima, wakati hata hajaokoka. Ananiambia amekuja, nikamwambia nimekuja. Uko wapi? Tukakutana mahali. Tukaagiza soda na kuja polepole. Akanieleza hiyo nzima hali halisi. Nikamwambia basi, sasa umebakisha kitu kimoja Ziungame dhambi zako ukutana na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uanze na Mungu, maana yeye ni mwanzo tena na mwisho. Na baada ya kukubali nitakuombea baraka. Akakubali. Nikamuongoza sala ya toba, nikamwombea baraka. Kutoka hapo leo ni mshirika hapa, ana manyumba mengi na anatunza wazazi wake. Umenielewa? Leo yuko hapa, imepita zaidi ya miaka 7. Alikuwa hana kitu, wazazi wake hakuna mtu anayewatunza. Lakini Mungu alinipa maneno hayo aliponipa moyo. Leo ni mtumishi mzuri, niko naye hapa kanisani na familia yake. Leo amefanikiwa, amenunua maeneo zaidi ya maeneo 3. Amejenga nyumba nzuri, ana kazi nzuri, anawatunza wazazi wake, japokuwa mmoja ndio ameenda mbinguni. Lakini wale wazazi wanafurahi. Akaniambia, baba, hata nikisikia mtu anakusema mimi nageukaga naondoka, maana nitapigana nao. Nikamwambia ilikuwa saa ya wewe Mungu kukuonyesha jinsi yeye anavyoweza. Nataka niwaambie hata kama mzazi wako alishindwa, ndio maana we upo ili uweze kushinda. Unaweza ukaomba sasa. Omba ni kama kusafisha moyo wako. Mwambie Bwana, kila mahali ambapo nimepitia, vitu vyovyote ambavyo nilifanyiwa ama nilifanya, ninaviachilia, ninajifungua mwenyewe. Jifungue mwenyewe. Watoe watu moyoni mwako. Ondoa vitu ambavyo uliusingiziwa, ulivyoumizwa, vitoe moyoni mwako. Yale yote ambayo umeyabeba kwenye moyo wako yatoe, na kisha baadaye umwalike Mungu kwenye moyo wako. Baadaye umwalike Mungu moyoni mwako. Baadaye umwalike Mungu moyoni mwako. Omba kanisa. Chukua nafasi ya kuomba. Ikiwepo nira yoyote, mwambie Mungu iondoe. Sintaweza bila wewe. Wakiwepo watu wowote waliokuumiza, mwambie Baba, mtu fulani ilikuwa hivi na hivi aliniumiza, lakini naomba kutoka sasa namuondoa moyoni mwangu, naondoa na kumbukumbu lake moyoni mwangu. Maisha ambayo nimeyabeba muda mrefu nayaondoa Bwana, ili wewe uje ndani yangu yatawale maisha unayetaka niishi. Maisha unayopitia yanaweza kawa mlango. Mwambie Mungu yatawale. Chochote kitoe kwenye moyo wako. Ndio maana Biblia inasema Yesu alifundisha katika kitabu cha Ufunuo, anasema nasimama mlangoni nabisha hodi, awaye yote atakayenifungulia nitaingia kwake na kula naye. Maana yake ni moyo. Moyo. Omba tu. Omba tu. Ndipo moyo wako hautakuwa na vizuizi. Ndipo nuru ya Mungu itachanua na kuangaza ndani yako. Maana Mungu anajibu maombi ya watu ambao hawabebi vitu moyoni. Na wale waliokuzuia muda mrefu wadelete ndani ya moyo wako, wafute ndani ya moyo wako, wablock ndani ya moyo wako, ambia na wablock na kuwafuta wale waliosababisha wewe uwe na uchungu, waliosababisha wewe uwe na hasira, waliosababisha njia zako kufungika, waondoe kwenye moyo wako, kisha mwalike Mungu ndani ya moyo wako. Wewe ulioahidiwa kusaidiwa na huyo mtu na baadaye walikuacha na moyo wako kaumia, ondoa hiyo kitu kwenye moyo wako. Mwambie Mungu, nataka wewe sasa uwe ndani ya moyo wangu. Asante Bwana. Asante Yesu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Inawezekana, mpe Yesu makofi. Kanuni zake sio nzito. Kanuni na maagizo yake sio mazito. Sio mbinguni kusema nani atatupandia akatuchukulie. Mungu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeye anatuwazia mema ili apate nafasi ya kutawala mioyo yetu na kuiongoza, na ndipo majibu yetu yatakapokuwa wazi. Ndio maana nakwambia mpa Yesu makofi. Hata kama ni mgonjwa, ukataka Yesu atawale moyo wako, utajua ni saa ngapi. Saa usiodhani utakuja jikuta uzima wake umeshaingia ndani yako. Saa usiodhani utakuta heshima yake imeingia ndani yako. Na utabaki kushangaa kusema hivi Mungu anafanya hivi? Mimi sikutegemea. Ni kwa sababu tu anaachiliwa moyo. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Moyo, moyo, moyo. Heri wenye moyo safi, wasioweka vitu moyoni. Kuna watu walionewa kwenye jamii, watu walipigwa, lakini unaona Mungu hajibu. Lakini Mungu anafundisha kanuni na sheria yake, moyo, ili aweze kutawala, ili aweze kuujilia. Nabisha mlango wa moyo wako, atakayenifungulia nitakula naye, nitakunywa naye. Moyo, moyo, moyo ambao umejisafisha, moyo usiohesabia makosa, usiohesabia hatia, moyo ambao unaachilia. Ndio maana nikamwambia hata kama una maadui, Mungu akikwambia huyu ni adui, ninaomba umdelete, mwambie namuondoa kwenye moyo wangu. Hata kama ulikuwa na uhusiano gani, mwambie na nitenganishe naye, kama Nehemia alivyoomba, niondolee Sanbalati na Tobia na Mwarabu, niondolee, watupilie mbali sehemu ya uhamisho, ili moyo wangu ubaki pamoja na wewe Bwana. Utawale moyo wangu, nishike sheria yako, nitembee na wewe uliye mlinzi wangu. Moyo, moyo. Baba, asante. Asante kwa upendo wako. Asante Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru tu kutoka kwenye moyo wako. Yatosha hayo uliyopitia. Yatosha, usijihukumu tena. Urejeshe moyo wako kwa Mungu.
Mwambie nimechagua Bwana, nimechagua kukutazama wewe, na utaona wema wa Mungu, utaona fadhili zake, anavyoweza kufadhili mwanadamu. Historia yako itabadilika, historia yako itakuwa na ladha nzuri, maana itaambatana na heshima ya Mungu. Mungu anakomesha vita ambayo ilikuwa vimeandamana na mioyo ya watu kwa kutegewa na maadui. Ninaona Mungu anakomesha vita, ninaona nuru na watu kufurahi katika ulimwengu wao wa roho. Mungu akakulinde, Mungu akakufunike na nguvu zake utokapo na uingiapo kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo.